Nyasa wao wakiingia moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali kutoka katika kundi A, wakati ikiwa inasubiriwa mbilingi mbilingi ile ya Group B, timu zikiwa uwanjani hivi sasa. Nasir Alfan, umeshuhudia mechi hii?
Yeah.
Yanga wanaondoka kwenye michuano hiyo wakiwa wamefungwa magoli 4 ukiwa wamefunga magoli 2.
Mhm. Mawili. Nafikiri ni kitu ambacho hakishangazi sana kutokana na selection yao ya kikosi ambacho wameamua kwenda nacho kwenye hizi tournament. Mara nyingi timu kadhaa kwenye tournament labda kama hizi huwa wanachukua timu ile ya under 20 na baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili, lakini bado kuna maeneo unatakiwa uweke wachezaji wazoefu ili timu iweze kuconnect vizuri. Kwenye eneo la ulinzi bado unaona Yanga walikuwa na wachezaji wazuri tu kina Dickson Job, Ninja, Deum ambaye mwishoni mwa ligi alikuwa anacheza sana. Tatizo la Young Africans ilikuwa kuanzia kwenye eneo la katikati kuelekea mbele. Bahati mbaya walikuwa hawana kiungo yoyote ambaye alikuwa anaiweza kuiconnect timu kuanzia nyuma kuelekea mbele. Wanaye Makapu ambaye ana experience fulani, lakini kutokana na kuna muda alikuwa anatumika zaidi kwenye eneo la center back, japokuwa kihalisia ni mchezaji ambaye mara kadhaa alikuwa anatumika kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini bado namuona hana uzoefu huu wa kutosha kuconnect timu kuanzia chini kuelekea mbele.
Yeah.
Wana yule bwa mdogo ambaye ni captain wa Yanga under 20, nafikiri ni Chibanda. Ni mchezaji mzuri lakini bado naye sio mzuri kumpelekea mpira mguuni alafu mtegemea connect team. Mara nyingi akipelekewa mpira mguuni anapiga pasi ambazo ni fupi, na kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza kwenye eneo la kucreate, unategemea labda apige pasi, kama akipiga pasi aendelee kupenetrate ili uiweze kuifungua timu pinzani, lakini alikuwa hafanyi hivyo. Wanaye Waziri Junior. Tunasema kama timu nzima hauna playmakers yoyote, unahitaji at least hata basi forward wako awe ana uwezo wa kucheza kama playmakers. Na ulikuwa ukiangalia Yanga kuanzia mechi ya kwanza, Waziri alikuwa anajaribu kucheza kama deep lying forward, alikuwa anajaribu kurudi katikati ya uwanja kuiconnect team, lakini bahati mbaya naye sio mzuri wa kupiga pasi. Kwa hiyo Yanga wakawa kuanzia nyuma anacheza vizuri, lakini kwenda mbele hawana mchezo mzuri. Hata unaweza kuona Job pasi zake bado alikuwa anaendelea kupiga pasi vizuri. Ninja bado alikuwa anapiga mipira mirefu, lakini bado wachezaji wa Yanga walikuwa wakiupata mpira walikuwa hawajui waupeleke wapi, kutokana na kuwa na safu ya kiungo ambayo sio nzuri, lakini hata mshambuliaji wao wakati Waziri alikuwa hana mchezo mzuri. Hiyo ikawa inawapelekea hata wachezaji wao wawili ambao ni maingizo mapya, watu wanawaangalia sana na hawajaona ubora wao, yule Akonde pamoja na Dickson Ambundo.
Sawa, kwa hawaja kuimpress?
Ni ngumu kulingana na timu ambayo wapo nayo, huwezi kuona ule ubora wa mchezaji moja kwa moja, lakini kwa wachezaji wote.
Kwa mfano sasa wamepewa nafasi kwa sababu hajatangazwa kama amesajiliwa au la, sio? Umepewa nafasi kwenye michuano hii, kiwango kiangaliwe. Wewe unamtazama vipi Ambundo? Unaweza ukampitisha ukamsajili?
Ambundo nitampitisha kwa ajili nilikuwa namuona toka anavyocheza Dodoma. Mara kadhaa kwenye hizi mechi tatu nilikuwa namuona anajaribu kulink na Waziri, lakini Waziri alikuwa anashindwa kurespond jinsi ambavyo Ambundo anacheza. Ambundo huwa kuna saa anacheza, anapenda kucheza zile 1-2, anampelekea mpira forward ama playmakers, alafu anatangulia mbele, anajaribu kusubiri pasi nyingine, lakini unamkuta Waziri ana delay kufanya hivyo, Ambundo anaenda moja kwa moja alafu mpira hauji. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo huwezi kumlaumu Ambundo, lakini hata angalia nafasi ambazo labda Waziri amejaribu kuwatengenezea wenzake. Ile mechi ambayo mechi ya pili ya kwenye hii mashindano, Waziri kuna nafasi ambayo alimtengenezea yule Konde, sio? Lakini hakuweza kuitumia. Ukiondoa nafasi ile, hakuna nafasi nyingine yoyote ambayo ameipata. Na ninachokiona kwa Akonde, nafikiri bado hajapewa mkataba. Ukimwangalia anavyocheza ni kama anataka kuwa impress viongozi wa Yanga. Anajaribu kukaba sana, muda mwingine hadi anacheza rafu ambazo hazina ulazima, akipoteza mpira anarudi nyuma kabisa. Kwa hiyo inaonekana kwamba timu ikiwa haina mpira ana uwezo wa kukaba, nafasi za timu nzuri tu, lakini kikubwa ni kwamba timu ambayo alikuwa anacheza nayo ilikuwa inamwangusha, lakini ukimwangalia kwa jicho la haraka unaona labda kuna mchezaji kwake.
Labda.
Yeah.
Bwana, sawa sawa. Bwana.
Ile ilikuwa ni kuwaona wachezaji ambao wamewasajili hivi karibuni kwamba au ambao wanawatarajia kuwasajili waone ndani yake kuna nini. Inawezekana kuna watu washawaona wachezaji wawili ndani yake kuna nini, na inawezekana kipaumbele chengine ni kuwapa baadhi ya wachezaji wao vijana experience, labda na waweze kuonekana kwenye timu zingine, waweze kuelekea huko ambapo wanataka kuelekea. Lakini kwa kiasi kikubwa unaweza kusema kama hicho kitu ambacho walikuwa wanakitafuta wamekikosa. Sidhani kama kuna mchezaji wa Yanga under 20 ambaye ameonekana haswa kama kuna kitu special sana anacho, japokuwa yule captain wao wa under 20 ambaye mara nyingi amecheza sana, alikuwa anavaa jezi namba 44, alikuwa anaonekana kuna kitu anacho, anaweza kutry mashuti ya mbali, anajaribu sana na target yake ni nzuri.
Yeah.
Lakini sio mchezaji ambaye unategemea ilink sana timu, lakini kama unahitaji kiungo ambaye anaweza kujaribu majaribio ya mbali ni kiungo wa aina hiyo.
Sawa. Bana nipitie, ulikuwa unamzungumzia Chibada eh?
Ya Chibada
Chibada anavaa jezi nambari 44. Sawa sawa. Niangalie maoni pia wale ambao wameniandikia kuhusiana na michuano hii ya Kagame baada ya Yanga bwana kutolewa. Nafikiri wamefanikiwa ama wamekwama katika mpango wao kujaribu kuangalia baadhi ya wachezaji wapya ambao pengine wanaweza wakapata nafasi kuelekea msimu ujao. Wanaitwa Fundi Hamis Mr Fashion kutokea sokoni Mwandiga, Kigoma, anasema kilichoonyeshwa na Yanga katika kombe hili la Kagame ndio mwendelezo katika michezo yao ya ligi kuu. Sasa mashabiki wa Yanga wajiandae kuzimia zaidi, maana yajayo yanafurahisha. Magoli ya mbali dereva bajaji kutoka Ukonga pale anasema Ahmed bwana, Kagame ya mwaka huu timu kongwe ni Yanga, timu kibonde ni Yanga, timu inayodaiwa goli 2 ni Yanga. Najiuliza mechi ijayo sijui watarudisha mechi ipi tena?
na washatolewa.
Shatoka bwana, hakuna mechi ijayo. Sawa. Vipi kwa ujumla wake mpaka kufikia hapa, mvuto wa michuano hii
Ya, kiukweli yani mpaka sasa hivi hapa at least Yanga ilikuwa ina attract watu kidogo kwenda uwanjani, na ukiangalia sasa hivi hakuna mashindano yote yanaendelea zaidi ya hayo, na watu wanaopenda soka wanapenda soka.
sasa ndo katoka Yanga, inakuwaje?
Kwa hiyo as long as Yanga inacheza watu wataenda. Na Azam kidogo kwa upande wa Chamazi kule nao wanafanya vizuri na watu na wanapata masupporters, lakini baada ya kutoka Yanga naona kabisa ni mashindano ambayo yatakuwa yanaenda kukamilisha ratiba. Labda Azam waendelee na mpaka afike fainali, at least mvuto utaendelea kuwepo, lakini baada ya hapo sioni. Yamekuwa ni mashindano ambayo tunakamilisha ratiba sawa. Mimi mpaka sasa hivi hata zawadi yenyewe sijui ni nini. Sawa, lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Zamani Kagame Cup ilikuwa Kagame Cup kweli kweli. Mimi sasa hivi ukiniwekea Mapinduzi Cup na Kagame Cup, unaona kabisa Mapinduzi value yake ipo juu, hype ipo juu, watu wanapenda, watu wanafanyia kazi na watu ushindani unakuwepo. Kwa hiyo kamiti au kamati ambayo inaandaa mashindano iangalie, cha kwanza ni ratiba, timing yake imekuwa mbovu sana siku hizi, kwa sababu unavyomaliza ligi mfano ya Tanzania imeisha, wachezaji wanatakiwa kwenda kupumzika, wajiandae na pre-season, na ukiangalia sasa hivi hata baada ya mapumziko bado muda unabana, kwa sababu mashindano ya kimataifa yanaanza muda si mrefu, Septemba tu yanaanza hapo. Kwa hiyo watu, timu kama Simba imeona bora ipumzishe wachezaji, Yanga yenyewe imepumzisha wachezaji, lakini ingekuwa ni ratiba nzuri, manake nondo zote zingekuwepo, hype lingekuwepo pale uwanja wa Taifa.
Sawa sawa, kama kawaida, kama kawa kama dawa bwana, Azam FC wanaongoza bao 1-0, goli likifungwa na yule yule bwana mtoto.